Kwa takribani dakika 30 za taarifa zetu za mbiu ya KTN. Jina langu ni Sam Amani. Na mauaji ya wanawake yanayoendelea kushuhudiwa nchini ni swala linalohitaji uchunguzi wa kina ili kubaini chanzo halisi cha kutafuta njia na kuyakomesha kabisa mauaji hayo. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa kituo cha kitaifa cha utafiti wa uhalifu Mutuma Murete, akizungumza hapa Nairobi wakati wa uzinduzi wa mpango huo wa mwaka 2023, utafiti wa uhalifu unalenga kuchunguza ama kuchangia katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu na utoaji wa haki kwa wote.
Haya, tupate hiyo picha ya kwanza tafadhali. That will be our second photo and the very final photo.
We have seen reports of patterns of certain forms of crime, in particular homicides, but also crimes that seems to be targeting women, the killing of women, what has been also termed as femicide. And the National Crime Research Center is actually in the process of studying that crime surge, those reports of those crime surge, to understand the causes, the patterns. So we are looking at the data, we are looking at the context within which those crimes are taking place, so as to get a better understanding of what is actually might be behind the surge in those crimes.
Kwingineko.